Tanzania mwenye elimu bora. Mama yangu alinihusia kuwa elimu ni ufunguo wa maisha, elimu ni ufunguo wa maisha. Yeyeye.
Februari 13 mwaka 2015, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amezindua sera mpya ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014. Uzinduzi huu ambao umeandika historia nyingine kubwa katika mustakabali wa elimu ya Tanzania umefanyika katika viwanja vya shule ya sekondari Majani ya Chai Kipawa jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na wadau mbalimbali wa elimu. Siku hii muhimu ilianza kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufungua majengo ya maabara ya sayansi katika sekondari hii, ambapo Rais Kikwete ametumia muda mwingi kujionea jinsi wanafunzi wa kuanzia kidato cha pili hadi cha nne wanaosoma masomo ya sayansi walivyomahiri katika sayansi ya vitendo.
Which used to measure to mixing the volume of the liquid. After that, we take a sodium hydroxide, we making equal amount of that solution. After that, we take copper 2 sulfate, we make him equal amount and start shaking. When it's shaking, there is no change of color, so that in the meat flour there is no protein.
Hauna protein.
There is no protein.
La haula.
Ama hakika ilikuwa ni faraja sio tu kwa Rais Jakaya Kikwete bali pia kwa kila aliyejionea mwenyewe jinsi wanafunzi hawa walivyomudu kuonesha kwa vitendo majaribio ya kisayansi kuanzia elimu viumbe, yaani biolojia, fizikia na kemia. Na zaidi wanafunzi wenyewe wakakiri kuwa masomo ya sayansi ni mazuri na umefika wakati kwa wanafunzi kuachana na dhana ya kuona masomo hayo ni magumu, hasa wakati huu ambapo taifa linahitaji wanasayansi wengi.
Mimi hapa nimefurahi sana kumuona Rais amekuja kutufungulia laboratory yetu mpya ambayo ni laboratory ya masomo ya science peke yake. Mimi hapa nawashauri viongozi wengine na wanafunzi wengine kutuangalia katika masomo ya science, kwa sababu science yani ni masomo ambayo yani ni professional. Na hasa hasa pia nilipenda niwashauri wanafunzi wenzangu kuwa wengi wanakimbia masomo ya science, lakini mimi hapa nasema science, masomo ya science ni rahisi sana na ukielewa unaweza kufanya vizuri tu. Science, naomba wanafunzi wenzangu msikimbie science. Science ni masomo ambayo ukielewa tu unaweza ukafanya.
Maabara zimetusaidia kwanza kupenda masomo ya sayansi. Alafu pia serikali imefanya kitu cha maana sana kutuletea hizi maabara. Unaona? Uwepo wa hizi maabara imechangia sisi wanafunzi wa sayansi kupata confidence, kufaulu masomo ya sayansi na kufanya hizi experiment bila wasiwasi wowote. Kipindi mimi nafika hapa maabara hazikuwepo kama hizi hapa. Ilikuwepo chumba cha sayansi tu. Na kile chumba kilikuwa maabara. Kwa hiyo ila walimu walifanya maabara ili wanafunzi wa sayansi wawezeshe wanafunzi wa sayansi waweze kufanya nani hayo majaribio mwisho kwenye mtihani ili wawezeshe kwenye mtihani waweze kufanya nani experiment yao. Haya majengo yamekuja sasa hivi tu. Ndio maana amewezesha wanafunzi kufaulu.
Baada ya Rais Kikwete kujionea jinsi wanafunzi walivyoivishwa katika sayansi, ndipo likafuata tukio lenyewe la uzinduzi wa sera ya elimu na mafunzo.
Sasa Mheshimiwa Rais anakata utepe. Piga makofi mengi na vigelegele tafadhali. Anaionyesha hiyo sera. Na
Kabla ya uzinduzi huo, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Dr. Shukuru Kawambwa akatoa maudhui ya sera hiyo, akisema sera hiyo ndiyo dira katika mustakabali wa elimu itolewayo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr.
Sera hii inalenga katika kutoa mwelekeo wa elimu na mafunzo nchini kwa kuzingatia mabadiliko ya kiuchumi, mabadiliko ya kijamii, ya kisayansi na ya kiteknolojia na changamoto za elimu na mafunzo kitaifa, kikanda na kimataifa, Ili kuongeza fursa, kuongeza ufanisi na kuongeza ubora wa elimu na mafunzo nchini kufikia viwango vya rasilimali watu wa kuifikisha nchi yetu kwenye kile ambacho dira ya taifa ya maendeleo ya taifa hili, dira ya mwaka 2025, ya kwamba taifa hili lifikie hadhi ya kuwa ni nchi ya uchumi wa kati. Mheshimiwa Rais, uzinduzi wa sera ya elimu na mafunzo kwa mwaka na mafunzo ya mwaka 2014 tulioiandaa kwa muda mrefu unafanyika wakati muafaka, hasa ikizingatiwa kwamba sekta ya elimu inatekeleza utaratibu mpya ulioanzishwa na serikali wa ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa miradi ya kitaifa ili kuleta matokeo makubwa sasa, ama big results now. Sera hii imebainisha masuala ambayo serikali kwa kushirikiana na wadau wa elimu itayawekea mkazo zaidi ili kuweka mazingira mazuri ya kufikia malengo ya mipango ya maendeleo na kuinua ubora wa mfumo wa elimu na mafunzo ili uwe na tija na ufanisi na hivyo kuwezesha upatikanaji wa elimu bora Tanzania uwezekane. Mheshimiwa Rais.
Dr. Kawambwa amebainisha kuwa sera mpya ya elimu ya mwaka 2014 ni matokeo ya kuhuishwa kwa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 1995, sera ya elimu, ufundi na mafunzo ya mwaka 1996, sera ya elimu ya juu ya mwaka 1999 na sera ya teknolojia ya habari na mawasiliano yani TEHAMA ya shule za msingi ya mwaka 2007.
Acha, acha, acha. Wewe bwana, kwanza njoo. Kwani hapa kuna nini? Eh? Maana namuona Mheshimiwa Rais pale, mawaziri, maafisa elimu, watu kibao wamekusanyika. Hapa kuna nini? Yaani hapa ngoma ipigwi mpaka unaendelea kuna nini? Sivyo itachana chana ngoma zote nitaenda kuzitupa. Hapa kuna nini?
Oh, yaani kuonyesha mbele ya rais pale. Leo hapa kuna uzinduzi wa sera ya elimu.
Ah, kumbe.
Ndio, leo kuna uzinduzi wa sera ya elimu.
Nilisahau. Basi. Thomas! Thomas!
Baada ya utangulizi huu wa waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi Dr. Shukuru Kawambwa, ndipo Rais Jakaya Kikwete akatoa hotuba yake akisema sera hiyo ya elimu ni kielelezo cha utashi na azma ya Tanzania kuboresha mfumo wake wa elimu ili uende na wakati na kuwawezesha Watanzania kuzikabili ipasavyo changamoto za maendeleo na maisha yao. Kabla ya kuanza kudadavua mambo muhimu yaliyopo kwenye sera mpya ya elimu na mafunzo, Rais Kikwete akazungumzia ushuhuda wake baada ya kujionea wanafunzi wa sekondari ya Majani ya Chai walivyomudu sayansi ya vitendo baada ya kufungua majengo ya maabara katika shule hii.
Nimepata nafasi ya kutembelea sekondari hii ya jirani hapa kushoto. Tumeona vijana wetu wanavyopata elimu ya sayansi kwa vitendo. Those young ladies and boys, they are just amazing. Kwa lugha ya Kiingereza ni wazuri sana. Kwanza wanatumia lugha ya Kiingereza na ni Kiingereza kizuri. Maana unaweza ukawa unasema Kiingereza you see, you know, alafu maneno hayatoki, basi unaishia hivyo hivyo, and this is. Lakini vijana wale wana flow nzuri tu na wanaeleza mambo ya sayansi yale. Mengine sisi kwa sababu tulisoma zamani na baada ya kumaliza form 2 hatukuendelea na mambo ya sayansi yale, tukaendelea na mambo mengine ya arts yale kule chuo kikuu walikuwa wanatuita ngwini. Tukaendelea nayo yale mambo ya ungwini yale mpaka mwishoni. Maneno mengine akiyatumia pale ndio unaanza kukumbuka, haya kumbe hii ni Bunsen burner kweli niliisoma Kibaha. Hii kumbe ni bika, hii ni pipette na nini. Kwa hiyo Honestly wanafanya vizuri sana, lakini nilishukuru sana pale. Unajua nilifurahi sana nilipoona ile maabara pale. Nikawa nimesema kumbe bwana wakubwa hawa ukiwabana na ukiwatisha wanaweza. Maana hizi ni maabara wamezijenga ndani ya miaka miwili tu. Nilipoanza kusema pale wakazani kwamba sitafuatilia. Sasa ni walipogundua huku mwishoni kwamba nimekuwa mkali na nikasema kwamba kibarua chao wanakiweka kwenye laini ya kukipoteza kama maabara hazitakamilika. Nimeona kwa kweli mambo yamekwenda vizuri sana. Kwa hiyo wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wenye vitu wa halmashauri, madiwani kote nchini, nawapongezeni sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Naamini kwamba ikifika mwezi wa 6 kama itabaki shule haina maabara, basi shule hiyo watu viongozi wake wote yani ni mbumbumbu, hujapata kuona. Hawa sasa hawana msamaha hawa. Na nilisema nimeongeza muda wa miezi 6 kwa sababu mwezi wa 6 nitakuwa bado mie rais kamili. Nitakuwa na mamlaka ya kuteua na kufukuza na kuachisha, na ukiachishwa ni halali, huwezi kusema ngojea uchaguzi uishe, hauje, haupo. Mimi na rais mpaka ninapokwenda National Stadium pale kumkabidhi mwingine. Katika kipindi hicho unafanya maamuzi tu. Kwa hiyo lakini nimefurahi sana, nimefurahi sana, imenipa faraja kubwa sana kwamba nimefurahi.
Rais Kikwete akaendelea kujielekeza katika sera mpya ya elimu na mafunzo na mabadiliko ambayo Tanzania imedhamiria kuyafanya katika mfumo mzima wa elimu. Ilikuwa ni hotuba iliyokuwa inaangalia tulikotoka, tulipo na tunakotarajia kwenda.
Uchumi wetu umekua na unazidi kutanuka. Umezua mahitaji mbalimbali ya rasilimali watu, stadi mbalimbali ambazo hazikuhitajika siku za nyuma. Zamani kule hata kompyuta ilipigwa marufuku kutumika. Ilipigwa marufuku kabisa na serikali kwamba hakuna kutumia kompyuta, watu lazima watumie bongo yao tu kujumlisha. Leo hivi ukikosa kompyuta unajiuliza utafanyaje shughuli zako. Watoto shule sasa hivi wanaanza kutaka laptop. Na sisi pia katika serikali sasa tunaanza kufikiria kumgawia kila mtoto laptop yake. Twende kwenye elimu hiyo, ndio sera mpya hiyo. Zamani ni mambo ambayo, lakini wakati umebadilika tu. Zamani typewriter ile ni ile unagonga kuna stencil. Ukikosea neno moja unaanza upya. Tukaanza na word processor na sasa ndio mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo yametokea mabadiliko. Mabadiliko yaliyotokea, lazima elimu yetu ikidhi mahitaji ya mabadiliko haya. Na ndio maana ilikuwa ni lazima tu tuwe na sera mpya ya elimu. Lakini tumejipa lengo sisi la kwamba ifikapo mwaka 2025 Tanzania tuwe nchi ya uchumi wa kati na pato la wastani la kila Mtanzania liwe dola 3,000 miaka 10 ijayo. Sasa tuko kwenye dola 977 hivi. Naamini kabisa miaka 10 ijayo inawezekana kabisa tukafikia dola 3,000. Lakini nayo inazaa mahitaji yake maalum ya rasilimali watu, kwa sababu sasa zana na vifaa vitakavyotumika vitabadilika. Na katika mabadiliko hayo watahitajika watu wa kumudu zana hizo na vifaa hivyo. Jukumu la kuwatayarisha watu hao ni la elimu. Hakuna maendeleo nchini bila maendeleo ya elimu. Kama elimu yenu ikiwa nyuma, maendeleo yenu yatakuwa nyuma tu.
Yote haya, misingi hiyo, sera zile na maoni ya wadau mbalimbali ambao wameshirikishwa kwa wingi, kwa urefu na upana, ndiyo yametuwezesha kupata sera mpya ya elimu ya mwaka 2014.
Aidha, Rais Kikwete akazungumzia mabadiliko yaliyopo katika sera mpya ya elimu kuhusu muundo na dhamira ya serikali ya kuhakikisha ada ya shule za sekondari inafutwa kuanzia mwaka 2016.
Sera mpya inatoa dhima kwa taifa kuanza safari ya kumwezesha kila mtoto anayeanza darasa la kwanza aweze kupata elimu ya sekondari mpaka kidato cha 4. Hili ni lengo la muda wa kati na muda mrefu, kwamba elimu ya msingi ifikie siku iwe kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4 badala ya kuishia darasa la 7. Hili ni lengo ambalo halitakuwa mara moja. Mara baada ya uzinduzi wa sera hii yanahitajiki maandalizi makubwa. Lakini katika kuanza safari yetu hiyo kuelekea huko, ndio serikali imefanya uamuzi kwamba kuanzia mwaka ujao tuondoe ada ya sekondari, ili mtoto anayefaulu kwenda sekondari aweze kwenda sekondari, asije akadaiwa ada, hukulipa 20,000, hukulipa 40,000, na kwa hiyo akarudishwa kwa sababu hiyo. Tunaianza safari. Naamini kabisa miaka 7 mpaka 10 ijayo tutakuwa tumejenga uwezo wa mtoto anapoanza darasa la kwanza aweze kwenda moja kwa moja mpaka form 4. Ni jambo kubwa, nimesema jambo kubwa kwa sababu maana yake ni kwamba kila shule ya msingi leo hapa ianze safari ya kuwa na form 1, form 2, form 3, form 4.
Akazungumzia pia nia ya serikali ya kuunda chombo kitakachodhibiti upangaji wa ada za wanafunzi katika shule za watu binafsi.
Sera inatoa msisitizo kuwa elimu ni huduma na inaelekeza kuwekwa kwa utaratibu utakaodhibiti upangaji wa ada katika shule za binafsi kwa utaratibu wa kuweka ada elekezi kwa msingi wa gharama halisi kwa mwanafunzi, yani student unit cost. Jamani, ziko kindergarten hapa, ada yake ni kubwa kuliko ya mtoto kumpeleka kusoma Mlimani. Milioni 2.5, milioni 3 kwa mtoto tu kwenda kucheza tu pale. Pamoja na kwamba sio sema kwamba sio hakuna utaalamu pale, lakini basi kucheza bembea na nini na nini na nini, milioni 3. Sasa anasoma chuo kikuu milioni 1.5. Nasema tu atazame. Mtu akisema anataka kutoza milioni 2, ahalalishe tu. Kwa nini iwe milioni 2? Hatusemi hazitakuwa milioni 2, lakini angalau athibitishe tu. Lakini hatuwezi kuiacha hivi. Kuna shule nyingine sasa za sekondari milioni 5, milioni 6 kwa mwaka.
Rais Kikwete pia amezungumzia dhamira ya kuimarisha masomo ya sayansi na teknolojia pamoja na kuongeza nguvu katika uboreshaji wa idara ya ukaguzi wa shule, mambo ambayo ni muhimu kwa maendeleo ya shule.
Swala la ubora wa elimu inayotolewa tumeliwekea mkazo maalum na wa kipekee katika sera hii. Tutaimarisha mfumo wetu wa usimamizi na ukaguzi wa shule zetu kwa lengo la kuimarisha ubora wa elimu inayotolewa. Tutajenga uwezo wa wizara wa kutenga fedha na za kutosha kwa shughuli za ukaguzi, kuajiri wakaguzi wa kutosha na kuwapatia vitendea kazi vya kuwawezesha wakaguzi kufanya kazi zao kwa ufanisi nchi nzima. Madhali tumeshapata mafanikio ya kutosha kwenye kupanua fursa ya kupata elimu, sasa tuelekeze nguvu zetu kwenye kusimamia ubora wa elimu yenyewe. Zamani mimi wakati nasoma pale Lugoba Middle School, Mkisikia anakuja RIO, wakati ule Kibira marehemu wa mkoa wa Pwani, walimu wanagwaya, wanafunzi ndio mnatetemeka zaidi. Anakuja darasani, anasimama nyuma tu, hasemi. Mwalimu anafundisha. Namuona mwalimu chaki inavyotetemeka. Siku hizi DO haendi kukagua, RIO haendi kukagua, wakaguzi wenyewe hawakagui. Hivi ubora huu wa elimu huu tunausimamia vipi?
Kuhusu elimu, Rais Kikwete anasema baada ya kupiga hatua kubwa katika kuongeza idadi ya shule, idadi ya wanafunzi na idadi ya walimu, mkakati unaofuata ni wa kujielekeza katika ujenzi wa nyumba za walimu, hasa kwa kuanzia katika maeneo ya vijijini ambako walimu wanakosa hata nyumba za kupanga.
Hali kadhalika huduma za msingi kwa maisha na utendaji wa walimu lazima ziboreshwe pamoja na kuboresha maslahi yao. Vifaa vya kutosha vya kufundishia na vile vya kusomea na kujifunzia vipatikane kwa uhakika. Majengo ya kufundishia na huduma mbalimbali mashuleni na vyuoni yawepo ya kutosha tena yaliyo bora. Pamoja na hayo, mifumo na miundo ya uendeshaji na usimamizi wa elimu nchini iendelee kuboreshwa zaidi na zaidi. Hayo sasa ndiyo majukumu ya sera mpya ya elimu. Sera mpya ya elimu inatupa mwanzo mpya wa matumaini mapya ya kututoa hapa tulipo sasa na kutupeleka mbele kwenye neema na mafanikio makubwa zaidi, mahali ambapo nyingi ya changamoto zinazotukabili sasa zitakuwa hazipo na zitakuwepo zile za kupeleka elimu yetu mbele zaidi kama yalivyo mataifa yaliyoendelea.
Katika hotuba hii, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete pia ametaka wadau wote wa elimu washirikiane kufanikisha malengo yaliyopo katika sera mpya ya elimu na mafunzo, hasa kwa wazazi na wanafunzi.
Sera imetoa mwongozo kwa changamoto nyingine mbalimbali ambazo wadau waliziibua, maoni yaliyotolewa. Kwa mfano, sera inaelekeza sasa kutumika kwa taratibu za kila somo kuwa na kitabu kimoja kitakachotumika kwa shule zote. Badala ya utaratibu wa sasa, kila shule, kila mwalimu ana kitabu chake. Wakati mmoja, nashukuru umeingiza kwenye sera. Wakati mmoja nilipokwenda Wizara ya Elimu pale, niliposema watu wengine walizani kwamba na mimi nampa huko nafikiria masomo sana. Lakini zamani tulikuwa na kitabu Someni Bila Shida nchi nzima. Bulicheka alikuwa mwalimu wa shule za Kilakala. Kitabu cha Kiingereza kile Kato and Kokogonza, we are happy and excited. Nchi nzima tunasoma vitabu hivyo, lakini haizuii kuwa na vitabu vingine vya ziada. Lakini kwenye kufundishia mnacho kitabu kimoja kinachofundishiwa na kinachotumika kutunga mitihani. Hamwezi kuwa kila shule ina kitabu chake halafu inatungwa mitihani nayo haifanani na kitabu chochote, halafu mnasema watoto wamefanya vibaya. Watafanyaje vizuri? Najua lina tabu sana. Najua lina tabu sana kwa wanaochapisha vitabu. Mimi nasema jamani, hapa tunachozungumzia ni elimu ya taifa letu. Sasa kama kitabu cha bwana fulani ndio kitakachochaguliwa kufundisha nchi nzima, iwe kitabu hicho kwa kila shule. Wakati huo nilitoa changamoto mimi kwa taasisi ya elimu, Nikamwambia, what are you guys doing? Mna maprofesa, mna nani, mmeshindwa kuandika vitabu? Si lazima muandike nyinyi, wakusanyeni. Nataka kitabu cha physics, Profesa Mwandosya yuko pale, physicist. Hey. Anawajua wenzake. Mnawafungia mahali, wanakaa Bagamoyo huko, wanakaa, mnasema hamtoki mpaka muandike kitabu.
Mnachukua walimu wa maprofesa wa chemistry na walimu wao wa shule za msingi na sekondari, nyinyi tengenezeni kitabu cha chemistry. Mbona tulikuwa tunasoma Lambert? Mbona tulikuwa tunasoma kitabu kile cha Makin cha biology? Hey. Physics kile kitabu cha Abbott. Sio tu Tanzania bali nchi zote za Commonwealth kitabu kilikuwa ni hicho hicho.
Achezaye na elimu ayachezea maisha, achezaye elimu anazubaa kuendelea, asiyeiona elimu hayaoni maendeleo. Asante Tanzania, hujacheza hujazubaa.
Naam, hayo ndiyo yaliyojiri katika siku ya uzinduzi wa sera mpya ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014. Uzinduzi huu umefanyika katika viwanja vya shule ya sekondari Majani ya Chai, Kipawa, jijini Dar es Salaam. Tumefikia mwisho wa makala hii kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Gerson Msigwa.